Lakini mi nikwambie tu kwamba tulikuambia tupo na Engineer Sajile John ambaye huyu ni meneja TCRA kanda ya kati, na leo hii tunazungumza jambo moja kubwa sana ambalo ni usalama mtandaoni.
Mm.
Tunafahamu kila mtu sasa hivi wanasemaga dunia ipo kiganjani.
Mm.
Tunasema dunia ipo kiganjani, unaweza kuona vitu vingi na mambo mengine mengi sana kuhusiana na kimtandao, lakini wewe unaweza kuhisi labda tu hapa tunavyozungumzia ni mtandao upi, kwa sababu tupo na engineer, yeye atazungumza kwa mapana zaidi mtandao unaozungumziwa hapa ni mtandao upi.
Mm.
Karibu sana engineer.
Asante sana Zura,
Karibu sana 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 mwanafamilia ambaye anakusikiliza.
nashukuru.
Mimi nimetaja Engineer Sajile John, labda kuna majina mengine. Kuna siku hapa kuna mtu nilimtambulisha, baadaye alikuja kuweka majina mengi, nikasema unaona sasa kumbe mimi nimekosea.
Ah.
Kwa jina naitwa Engineer Sajile John.
Ndio.
Mm.
Ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Kanda ya Kati.
Mm.
Na kipekee nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa CFM kwa
Mm.
Kabisa.
kutupa nafasi asubuhi ya leo ili tuweze kujadiliana na wananchi lakini na watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano juu ya mambo muhimu yanayoendelea kwenye sekta ya mawasiliano, ikiwepo pia swala la usalama mtandaoni. Kadri mawasiliano yalivyozidi kukua, watu wanatumia sehemu mbalimbali, lakini kumekuwa pia na baadhi ya changamoto ikiwepo swala la utapeli na changamoto zingine za kimtandao.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hilo, kama Mamlaka ya Mawasiliano tuko pia kwenye kampeni ya kuelimisha umma juu ya kwanza maendeleo yenyewe ya sekta ya mawasiliano, huduma zilizofikia, lakini umuhimu wa kila mmoja kujijengea ufahamu na uwezo wa kutotapelika, kutopata madhara kwenye mitandao, lakini wakati huo kutumia fursa zilizoko kwa ajili ya maendeleo yake.
Okay. Sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nakushukuruni sana kwa nafasi mliotupa, na Zuhura Mubaba nimekaribia.
Sawa. Karibu sana.
Karibu sana.
Sasa tayari Mwababa unaona tumepata pata tu vitu hapo.
Ah.
Najua tutaenda kufahamu mengi.
Mm.
Lakini ukiwa kama meneja TCRA kanda ya kati, mwanafamilia mwingine unajua tu huwa anasikiliza tu, anajua TCRA, TCRA, TCRA.
Mm.
TCRA ni nini na inafanya nini ama inafanya kazi gani hasa?
Nashukuru kwanza TCRA, Tanzania Communications Regulatory Authority au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali yenye wajibu wa msingi wa kusimamia na kudhibiti huduma za mawasiliano hapa nchini. Na Mamlaka ya Mawasiliano ilianzishwa mwaka 2003, na wakati huo ilichukua majukumu ambayo zamani yalikuwa ya Tume ya Mawasiliano lakini na Tume ya Utangazaji, na kupitia hiyo inasimamia sekta kuu tatu, ambapo ni sekta ya mawasiliano ya simu na internet, lakini utangazaji, lakini pia na posta na usafirishaji wa vifurushi.
Okay.
Na toka Mamlaka ya Mawasiliano imeanzishwa, ina majukumu ya msingi ikiwepo kwanza kuhakikisha huduma za mawasiliano zinasambaa kila sehemu ya nchi ikiwepo vijijini, lakini pia kuhakikisha huduma hizo zinapatikana kwa viwango vya ubora vilivyowekwa. Na hii ni muhimu pia kufahamu, mtu yoyote haruhusiwi kufanya shughuli za mawasiliano ya kielektroniki na posta, kwa maana ya simu, internet, utangazaji, lakini na posta na usafirishaji wa vifurushi bila kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano.
Ndio.
Sasa tunapotoa leseni pale, huyu mtoa huduma huwa tunampa pia viwango vya ubora ambavyo lazima avifikie.
Awe navyo. Okay.
Kwa kupitia hivyo viwango vya ubora kuhakikisha huyu mtumiaji wa mwisho, kwamba yule ambaye anapata huduma kutoka kwa mtoa huduma apate huduma ambazo ziko vizuri. Lakini tuna walinda pia walaji au wanaotumia hizi huduma, kwanza kwa kumwekea huyu vigezo vya ubora, lakini pia ili mtu apewe leseni kutoka TCRA lazima pia awe na mfumo wa namna gani atashughulikia changamoto na malalamiko ya hawa wateja wake. Na sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano tumekuwa tukifuatilia hiyo swala la ubora, lakini kufuatilia namna gani huyu mtoa huduma anashughulikia pia ishu zile za wateja wake. Lakini pia pamoja na kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye hizo huduma zinazotolewa. Lakini pia imeenda sambamba pia kuhakikisha ushindani mzuri katika watu wa huduma, ushindani unaowezesha hawa wanaotoa huduma washindanie wateja, na kwa kushindana manake gharama zinakuwa zile ambazo mtu anaweza kazimudu, lakini pia ubora, lakini bidhaa tofauti tofauti zinazidi kuboreka.
Zinazidi kupatikana.
Na unaweza ukaona toka TCRA imeanzishwa tumepiga hatua kubwa kama nchi kwenye sekta ya mawasiliano. Tumepiga hatua kubwa sana. Na sisi kama TCRA kila baada ya miezi mitatu huwa tunatoa ripoti ya hali ya sekta ilivyo.
Okay.
Na ripoti ya mwisho imetoka hapa mwezi wa 6. Sasa unaweza ukaona mfano kwenye mawasiliano ya simu. Mpaka mwezi wa 6 tuna line za simu milioni 76.6 mpaka mwezi wa 6.
Mpaka mwezi wa 6.
Nchi nzima.
No.
Nchi nzima milioni 76.6 watu wanatumia mawasiliano ya simu. Lakini katika hizo line tuna line takriban 970,000 ambazo sasa hizo sio line kwa ajili ya watu kupiga kuongea na mwingine, ni mashine zinaongea. Najua tumefika kwenye hali ya maendeleo ya kwenye sekta kiasi kwamba kuna vifaa na mashine ambazo zinawasiliana zenye kule nyumbani watu wana kamera, wakati mwingine hata friji, wakati mwingine hata hizi mita za umeme zinawafanya shughuli zao kupitia laini za simu pia.
Okay.
Kwa za mtindo huo tunazo 970,000 zinafanya mawasiliano.
Okay. Aha, sasa hapa
Sasa
Ndo naisikia leo.
kabla hujaendelea, umesema mashine zinaongea zenyewe. Kwa hivyo hata sasa hivi tunaona hizi kamera ambazo zinafungwa, watu wanatumia tu simu, hata kama yuko Dar es Salaam anaona kinachoendelea kwake.
Zinawasiliana.
Ndizo ambazo unazozizungumzia hapa, si ndio maana yake?
Na ndio maana tunasema tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi ambapo dunia imekuwa kijiji, lakini tuko kwenye ulimwengu pia ambao kila kitu kinaweza pia vifaa pia vimekuwa vikiweza
Okay.
Vikiwasiliana.
kuongea. Kwa hiyo tuko kwenye dunia hiyo ambapo hata mashine
Kwa hiyo kwa mfano waliotolea Zuhura ndio namna hiyo.
ndio maana yake ya.
Okay.
Okay.
Sasa unaweza ukaona namna ambavyo maendeleo yamefikiwa. Na hii tumesema ni Tanzania, lakini Dodoma, mkoa wa Dodoma, wenyewe kuna line za simu hapa 4,086,000 581 Dodoma.
Ah? Dodoma tu hiyo.
Line
Milioni?
4,086,581 watu wanatumia mawasiliano. Na haya mawasiliano mpaka watu wanatumia ni uwekezaji mkubwa uliofanyika, uwezeshaji mkubwa uliofanyika, uwezeshaji uliowezesha watoa huduma kuwekeza, lakini pia na serikali pia kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imekuwa pia ikiwekeza huko kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano inazidi kuendelea na kuwapatia wananchi hizo huduma za mawasiliano. Lakini pia unaweza ukaona zamani tulikuwa kwenye simu huku ulipokuwa naanza huko wakati TCRA inaanza huko, tukirudi nyuma tu mwaka 93 mfano, mawasiliano yalikuwa ni mtu kupiga simu, sawa.
Ndio.
Lakini sasa teknolojia za mawasiliano ya simu pia zimeongezeka, 2G, 3G, tumezidi kuongezeka, sawa. Sasa katika kuongezeka huko, leo hii wa Tanzania watu ambao wako kwenye maeneo wanaweza kupata 3G katika nchi yetu takriban 89% wako kwenye eneo walau 3G wanaipata.
Ndio. Yes.
Lakini kwenye 5G pia takriban 15%. Lakini hapa Dodoma takriban ukiangalia idadi ya watu ambao wapo kwenye eneo ambao 3G walau ipo, 94.2% ya wakazi wanapata. Kwa hiyo unaweza kuona uwezeshaji mkubwa wa sekta mawasiliano ulivyowezesha, na hii imepelekea watu kuwasiliana sana, kuwasiliana kwa simu, kuwasiliana kwa message, kuingia kwenye internet pia, kwa sababu uwezeshaji wa sekta unawezesha watu kuingia huko.
Okay.
Na labda nichombeze tu pia mfano mwezi wa 6, wa 5 na wa 4 watu walipiga simu. Simu zilizopigwa ukizijumlisha zile simu ilikuwa ni dakika bilioni 39.6,
Sana.
Hapo ya kwangu imo, ya Mobaba imo.
Mm.
lakini wakatumiana pia message bilioni 51.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona watu walivyo bize kwenye kuwasiliana, lakini hata kwenye internet huko wakatumia data.
Bwana. Mm. Mm.
Mm.
Na kwenye line moja, unajua mpaka mwezi wa 6 wanaotumia internet wako takriban milioni 39, lines zinazotumia internet milioni 39.3.
Mm. Mm.
Mm.
Na kila moja ilitumia wastani MB kama 3792 MB.
Mm.
Sasa hizo MB ni GB ngapi hapo
Mm.
Tatu.
ukiangalia hapo?
Hivi kama tatu na point.
Kwa hiyo unaweza ukaona watu walivyowezeshwa na huduma za mawasiliano na
Mm.
Mm.
zimewafikia.
Mm.
Sasa kwa kuwafikia huku, sekta ya mawasiliano imekuwa mwezeshaji sasa wa sekta zingine na shughuli watu wanazifanya.
Mm.
Kabisa.
Watu wanatumia na fedha kupitia mawasiliano haya, na mpaka mwezi wa 6 takriban ilikuwa na line milioni 55.7 ambazo zenyewe pia ni akaunti za benki, kwa maana kwamba kutumiana fedha, kupokea na kadhalika.
Haswa.
Na Watanzania wameendelea kufanya 55.7.
Milioni 55. Mm.
Mhm.
Lakini mfanyabiashara aliyoko Dodoma leo
Mm.
Mm.
halazimiki tena kwenda mpaka Kariakoo ili ajue kwamba leo bei ya nondo ni shilingi fulani.
Ndio.
Mawasiliano yametufanya tuwe karibu, kwa kiasi kwamba inamwezesha mtu pale pale alipo
Kabisa.
Mm.
akajua Dar es Salaam, akajua popote duniani leo bei ikoje, na kama ni Dar es Salaam akiwa pale pale dukani kwake akawasiliana, akachagua maduka kadhaa, akajua leo fulani ndio bei yake iko chini, akampigia simu jamaa wa lori, bwana kanichukulia hiyo mzigo kule,
Mm.
Mm.
na fedha akarusha akiwa pale pale kwa njia ya mtandao na kadhalika, njia nyingi ambazo zimewekwa, na ikamfikia na mzigo ukapakiwa, mzigo ukaja pale.
Na ukamfikia mzigo.
Kwa hiyo inamwezesha mtu kwenye shughuli zake za uzalishaji mali kufanya kwa muda mfupi, lakini kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Mm.
Mhm.
Lakini tunapo leo hii mwanafunzi au mtu yote anayetaka elimu na ufahamu, hakuna library kubwa kama internet.
Mm.
Kwenye internet kuna kila kitu huko, mtu anaweza akajifunza akapata taarifa na kadhalika, vyote
Kabisa.
Mm.
vipo huko.
Mm.
Kwenye kilimo pia, malighafi zilizopo, masoko na kadhalika, vyote vipo kwenye.
Vipo.
Kwa mtandao ni bahari kubwa, ina kila kitu.
Mm. Okay.
Mm.
Sasa ndio maana kama mamlaka ya mawasiliano tukaja na kampeni
Mm.
Mm.
hiyo. Ni fursa. Mtandao umekufikia Mtanzania, mtandao umekufikia mwana Dodoma, ni fursa tayari.
Mm.
Iunganishe na shughuli unazozifanya. Na bahati mbaya huo mtandao unavyotumia huo utumii bure.
Mm.
Mm.
Tukipiga hesabu hapa, huu mwezi wa 8, kutoka mwezi wa kwanza, Mobaba umetumia shilingi ngapi huko
Mm.
Ah.
kuweka? Zula, vipi, ngapi huko umeweka?
Ah. Hey.
Sasa hata mwaka jana
Zimeondoka hela.
Zimeondoka hela nyingi hapa.
kama tungepiga hesabu wakati nafunga mwaka hivi, mwaka ule nimetumia shilingi ngapi?
Mm.
Na we msikilizaji, fanya hesabu hizo kwa haraka haraka.
Mm.
Mm.
Yawezekana tunalia uchumi mbaya,
Mhm.
Mm.
lakini kuna kigenge tungekianzisha kwa zile fedha tulizoziweka. Kuna biashara tungezianzisha, kuna mambo ya msingi mengi tungeanzisha kwa
Mm.
Mm.
zile fedha ambazo tuliwekeza kwenye
Mm. Kwenye
Mm.
mawasiliano.
mtandao.
Hivi huwa mnaoga mnapigaga hizo wastani kwa mtu mmoja, mfano labda Zuhura tu peke yake,
Sasa
Mm.
kwa yale labda kwa laini moja tu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu, waga mnapigaga wastani wa mtu katumia?
kwa wastani kwa mwaka, ukiangalia kwenye zile takwimu za mawasiliano ambazo tunatoa kila robo ya mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Mfano kwa mwaka jana wastani laini moja ilitumia miamala kama 100. Na ile miamala inasema.
Mm.
Sasa kila mmoja jipigie hesabu mwenyewe sasa. Ile ni kunaweza ukapata kule ile ya wastani, lakini jipigie hesabu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona tunawekeza sana pia kwenye mawasiliano mtu binafsi.
Mm.
Yes.
Ndio.
Mm.
Sasa kampeni hii inasema mtandao ni fursa, kwamba huo uwekezaji, kuwa karibu na watu, huduma unazozipata, namna unavyounganishwa na watu ni fursa.
Mm.
Upo kwenye mitandao ya jamii, sijui upo kwenye WhatsApp mfano, upo kwenye grupu ngapi mfano Zula,
Mm. Mm.
Mm.
zile grupu jumla zina watu wangapi? Kuna mtu ana duka mtaani kwake, na ile duka kwa siku labda wanatembelea watu 20 tu kwa siku, lakini kwenye magrupu pale ana magrupu kiasi kwamba kuna maelfu ya watu.
Mm. Mm.
Umetumiaje hii fursa?
Biashara ni kuuziana na kununuliana, na kununuliana kunaendana na mawasiliano, kuunganika ambako sasa mnaweza mkaunganika pia kwa mtandao.
Okay.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni tunatoa hiyo wito wa watu kutumia hizi fursa kwa ajili ya maendeleo yao.
Kufahamu kwamba kwenye mitandao kuna fursa, sio tu kuangalia labda fulani kafanya nini, kutaka kuangalia leo kwenye grupu
Mm.
Kabisa.
fulani wameposti nini, wamefanya nimependa hiki kitu kizuri sana.
Yeah. Na kuna vikundi tumeviona pia, unakuta kikundi cha wanawake wanao sokota hizi nini za kupepeta, eh?
Mm. Mm. Yes.
Si ndio?
Mm.
Wengine wanashona nguo, wengine wanauza hivi, wanaweka kwenye mitandao yao ya kijamii, wanafanya biashara.
Mm. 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 Kabisa.
Kwa hiyo ule uwekezaji aliyeuweka anaingiza,
Mm-hmm.
sawa. Kwa kila mmoja aanze kuunganisha shughuli anayoifanya na mtandao kwa ajili ya kumlongezea kitu cha kwa.
Okay.
Lakini pamoja na fursa hizo zilizopo, zamani ili mtu akutapeli, ili mtu aweze kukutapeli alipaswa akufate ulipo,
Mm.
Mm.
akupige mdomo
Uso kwa uso.
Mm.
alafu akutapeli.
Ndio ile una nani unaambiwa kalete redio nyumbani, unaenda unachukua.
Mm.
Sasa leo hii tupo pamoja, nimesema laini milioni 76.6,
Mm.
Mm.
lakini tunaunganika na mabilioni ya watu duniani kote, tumeunganishwa na mtandao.
Mm. Kabisa.
Hii inawezesha pia hata watu wabaya kufanya utapeli. Sasa sio lazima akusogelea, anakupiga kwenye mtandao.
Mm.
Ndio maana sehemu ya kampeni hii pia tunasema baki salama. Hakikisha unapotumia mtandao
Mm.
Unabaki salama.
unabaki salama. Sasa unabakije salama? Kwanza wewe unayetumia laini ya simu, hiyo laini kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini na kanuni za usajili wa laini za simu, ulipoenda kusajili na maboresho makubwa yaliyofanyika sasa, usajili ni kwa namba ya NIDA na utahakiki kwa alama ya
Ya
Ni
kidole.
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 Kwa ile laini mpaka inatoka ilithibitishwa kwamba ni ya Zuhura,
Mm.
namba ya NIDA ya Zuhura na alama ya kidole ya Zuhura.
Ni Zuhura.
Na NIDA wakati wanafanya usajili kule walichukua taarifa zako nyingi ikiwepo alama ya kidole.
Mm. Ya kidole.
Zamani watu walikuwa wanalalamika, unakuta laini ndiyo ni ya kwangu lakini sikusajili mimi. Walikuwa na iko kisingizio,
Mm.
Mm.
sikusajili, kuna mtu atakuwa alitumia kitambulisho changu.
Mm.
Mm.
Sasa siku hizi NIDA walichukua alama ya kidole. Unapokuja kwenye usajili huku tunakwambia weka namba ya NIDA, lakini kabla ya laini kutoka weka kidole.
Mm.
Kinachofanyika, kile kidole chako, ile alama ya kidole inachukuliwa, inalinganishwa na ile alama ilichukuliwa siku ile NIDA, inaangaliwa, je, ni yenyewe?
Mm.
Sasa duniani kote hamna mtu mwingine ambaye alama yake ya kidole inafanana na ya kwako.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ikikubali, huyu ni mobaba, hamna kisingizio hapo.
Mm.
Kwa laini ikitoka ni ya kwako, hakuna mtu mwingine.
Haijalishi kwamba unajua engineer, kuna ile kwamba mjomba wangu bado namba yake ya NIDA haijatoka.
Nilikuwa sio mimi.
Zuhura nenda kanisajilie. Umeenda kumsajilia mjomba wako.
Mm.
Kuna hatuombei mabaya, lakini wanasema kwamba huwezi kujua litakalokukuta muda huo.
Mm. Mm.
Ndio hivyo tena, mobaba ama Zuhura pale ndio inaonekana jina lako ndio limenani pale.
Ndo umesajili
Mm.
Usajili wa laini za simu ni mkataba wa kisheria, na ndio maana mtoto chini ya miaka 18 huwa hafanyi.
Mm. Okay.
Ni mkataba wa
wa
Wa kisheria.
kisheria, na ulivyokuwa unasajili siku ile, kimsingi uliapa,
kisheria.
Mhm.
hatukukuchukua tu picha, ila uliapa
Haswa. Mm.
Mm.
kwamba hiki nilichokifanya ni sahihi na taarifa nilizoziweka ni sahihi, ikiwepo kwamba mimi ndio mmiliki wa hiyo line.
Wa hii laini. Mm.
Sasa kufanya usajili wa line za simu kwa taarifa za uongo ni kosa,
Mm. Ama kumsajilia mtu mwingine.
ni kosa, na adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au jela muda usiopungua mwaka mmoja au vyote kwa pamoja.
Mm. Ikijulikana.
Kwa tafadhali hakikisha line ulizosajili ni zile unazozitumia wewe.
Mhm. Okay.
Kama mtu ana changamoto ya NIDA, aende NIDA akapate namba ya NIDA, akasajili line yake.
Mhm.
Kwa hiyo hilo kila mmoja azingatie. Na hata sasa Unajua tunapokea hizi simu, tuma ile pesa kwa namba hii.
Mm. Bado zipo nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi sana. Hapo umegusa kwa wengi hapo.
Sasa kwa nini bado zipo?
Mhm.
Ni kwa sababu wapo baadhi ya watu walifanya usajili wa line za simu, afu zile line zao wakawapatia watu wengine wahalifu watumie,
Mm.
Mm.
kwa sababu hakuna mhalifu anayetumia namba yake, kwa sababu ile namba si inajulikana.
Mm.
Mm.
Wanatumia namba za watu wengine, na mara wengine saizi wako pabaya, sio kwa sababu walifanya uhalifu
Mm.
Mm.
wao, ila laini zao zilifanya uhalifu.
Uhalifu.
Na wakati unafanya usajili pia, kwa mujibu wa ile sheria uliapa, chochote laini hii itafanya na wajibika, uliapa kwa mujibu wa sheria.
Okay. Mm. Mimi.
Kwa tafadhali, unapobaki salama kwenye mtandao ni pamoja na kuhakikisha line zote zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA uko nazo ziko salama.
Okay.
Na uzuri, Mamlaka ya Mawasiliano tumekuunganisha na mfumo wa usajili wa line za simu. Hapo hapo ulipo, bonyeza nyota 106 leli,
Mm. Mm.
Nyota
nyota
1 0
1 0 6
06
6
alama ya
leli,
lele.
reli. Aha.
nyota 106 leli,
Mhm.
Mm.
chagua namba 3,
Okay.
weka namba yako ya NIDA.
Mhm.
Utaoneshwa namba zote za simu zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA
Mm.
Okay.
kwa mitandao yote.
Mm.
Utaoneshwa hizi ndio namba zimesajiliwa kwa namba yako ya.
Sawa sawa.
Ya NIDA
Aha.
Pitia namba moja baada ya nyingine.
Mhm.
ndo zenyewe.
Laini yoyote ambayo hauitumii, tafadhali nenda kwa mtoa huduma kafute, iondolewe mtandao husika.
Mm. Yaani kwenye mtoa huduma wa mtandao husika.
Kama Voda nenda Voda, Tigo nenda, wafute,
Mm.
Wanaitoa.
Mimi hii siitumii tena.
itoke, iondolewe kwenye mfumo wa usajili wa laini za simu. Na hivyo ndivyo utakavyokuwa salama.
Mm. Okay.
Mm.
Jamani, hii naomba niirudie engineer ili mwanafamilia naye ajue sasa hivi. Kama una simu yako, haijalishi iwe ni tunasema iwe ile simu ndogo ile kiswaswadu na nini, yoyote ile, piga nyota 106 alama ya reli, halafu nenda kachague namba 3 ambayo itakwambia ni namba ya NIDA.
Mm. Mm.
Utaingiza namba yako ya NIDA. Utakapoingiza namba yako ya NIDA, basi itakuletea zile laini zako zote ambazo uliingiza kwa namba yako wewe ya NIDA ambazo ulisajili.
Mm.
Kama alivyosema Engineer Asajile John kwamba kama unaona laini fulani huitumii na iko pale, imekuja pale kwenye ile list ya zile laini zako, tafadhali sana nenda kwenye mtandao husika kaifunge mara moja.
Mm.
Yawezekana kama bado ipo ndo zile ambazo zinatupigia simu, kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba kama labda mimi natumia mtandao fulani, ule mtandao husika tunajua namba zao. Labda ni namba 100, ile ndo huwa namba nani. Sasa hivi unakuta tu namba yenye kama ya kawaida nakupigia, mimi naitwa fulani fulani, nakupigia simu kutoka hivi na hivi na hivi, nilikuwa nataka nikupe maelekezo. Sasa maelekezo gani? Lakini na maelekezo yote huwa yanalenga kwenye pesa. Kuna pesa hapo umetumiwa hivi na hivi.
Mm.
Ukijaribu tu kumjibu, akiona, na siku hizi uzuri ni kwamba wengi tumeshtuka. Ukiona ukishamjibu kinachofuata ni kutukanwa.
Mm.
Lazima kupe maneno machafu. Yaani lazima kupe maneno machafu. Sasa hili sijui nyie kama mamlaka mnashughulika nalo vipi? Sawa, mimi kama mimi nitashughulika nalo, lakini kwa sababu bado yapo haya matukio.
Tukate mzizi.
Mm.
Huyo mtu mpaka anapiga, turudi kule kule, ile laini ilisajiliwa kwa namba ya NIDA.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ile hata kwenye mfumo itaonesha hii ni namba ya fulani, imesajiliwa fulani, yuko sehemu fulani na kadhalika, si ndio?
Mm. Mm.
Hakuna mhalifu atakayetumia namba yake kufanya hivyo, kwa sababu anajua litapatikana. Hizo mpaka mtu anafanya hivyo ni kwa sababu anatumia line ya mtu mwingine,
Mm.
kwa kiasi kwamba hata saizi kama nilivyosema, wapo watu kwenye shida kwa hayo, japo hawakufanya wao, ile iliyofanya ni line yake. Kwa tafadhali, namna iliyobaki ili tumalizane na hii tatizo, kila mtu ahakikishe anamnyang'anya laini yake tapeli.
Unamnyang'anya kwa sababu wakati mwingine unapokea hizo message, unapigiwa hizo simu, alafu unashangaa huyu tapeli hili, lakini kwenye mfumo kwa ukiangalia ile namba ni wewe.
Wewe ndo ulimsajilia.
Kwa hiyo ina maana kumnyang'anya ni kuifuta.
Nyota 106 reli, chagua namba 3, ehe,
Zimekuja hapa Zura, nimejaribu.
Ah, tayari
nenda kafute,
Kwangu mimi zimekuja.
zimekuja namba zako zote ulizonani.
Zote ni zenyewe.
nenda.
Kuna nyingine ambayo uhitaji?
Amna, nazihitaji zote.
Sema hapa hapa. Sema tu hapa wewe mkweli.
Amna.
Kuna ambao uhitaji ukaifuta kwa sasa hivi?
No, na ikifikia huko nitakwenda kuifuta, lakini kwa hapa zote nilizokuwa nazo naziona hapa nazihitaji.
Na ni za kwako mwenyewe.
Za kwangu mwenyewe.
Hujamsajilia mtu.
Za kwangu mwenyewe.
Sasa Mobaba hapa ameziangalia. Sasa kila mmoja afanye hivyo.
Okay.
Ukifanya hivyo, wewe ambao kuna laini uielewi, nenda kafuti. Kwa hiyo tukifuta hapa, kila mmoja anamnyang'anya tapeli zile namba, na kwa namna hiyo tutafanya sekta kuwa salama.
Kwa hiyo sasa hapo, samahani kwa kukatisha. Hii inatokea hata mtu akipoteza simu sasa hivi. Yaani unakuta mimi nimepoteza simu, lakini baadaye namba yangu inamtafuta Zuhura kwamba nipo Majengo sokoni na shida, nitumie 10,000 na vitu vinaofanana na hivyo. Kwa huyu ambaye amepoteza simu kwa haraka haraka, nini afanye ili kuepusha hizi Zuhura kutuma pesa akizani ni mimi, kumbe anamtumia cha upepo kutokea na njilinji.
Umepoteza simu, simu ina laini ya simu, si ndio? Alafu umetulia. Huyu jamaa amechukua ile laini anaenda kuifanyia uhalifu.
Yes, anatuma message na nini.
Nani kawezesha ule uhalifu kufanyika?
Mimi niliibiwa.
Umeibiwa simu, laini ya simu kwanza kaifunge ile laini, lakini karipoti kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua zingine ziendelee kuchukuliwa. Na kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, unapoibiwa simu au umepoteza simu au laini ya simu, ni takwa la kisheria kuripoti kituo cha polisi,
Okay. Na wengi
na usipofanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria na lina adhabu.
Lakini wengi sana tukiibiwa ni tunakaaga kimya tu. Ah, basi tena.
Ni kosa kubwa, kosa kubwa.
huwa
Basi
Na
tunawaza labda kadi ya benki.
tena.
matokeo yake ile laini yako ikienda kufanya uhalifu, ni wewe umefanya huo uhalifu.
Mimi kuna mtu hapa juzi kati tu engineer aliibiwa simu rafiki yangu.
Yaani ni sawa, unajua.
Lakini akaniambia, yani mpaka nianze process za polisi. Hapana.
Lakini ingepotea kitambulisho cha taifa angeenda.
Hayo mambo yatakuwa mengi sana. Bwana Zuhura, mimi naachana nayo. Alichokisema ni hicho.
Sasa wapo watu leo hii wako pabaya kwa sababu tu laini yao hiyo, hata kama iliibiwa, imefanya ubaya, matokeo yake anaingia yeye. Simu yako, simu pia ina utambulisho.
Okay.
Unajua tunavyofanya mawasiliano huko, hizi teknolojia zetu hizi, tunaacha pia alama kwenye mitandao, ikiwepo kwenye simu. Simu ina namba tambulisho, na hii simu kupitia hii namba tambulishi inaweza ikajulikana nani alikuwa anaitumia, si ndio? Kwa hiyo ilinde pia, na ni takwa la kisheria. Na kimsingi usipofanya hivyo umekaa zako nyumbani. Kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, ukitiwa hatiani unastahili adhabu, ambapo adhabu ni faini isiyopungua 500,000 au jela muda usiopungua miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kosa kubwa kosa kubwa kwako mwenyewe, lakini pia inaweza kukuingiza kwenye shida. Lakini napoenda pia kwenye swala la utapeli, hiyo message umepigiwa ya kitapeli, umepewa message ya kitapeli, umepigiwa simu ya kitapeli.
Ama umepigiwa simu ya kitapeli.
Na ile namba wewe ulishahakiki zile ulizosajili umefuta. Wapo watu wengine huwa wanasema sasa hizo message kwa nini msizifute juu kwa juu? Yaani mzizuie juu kwa juu.
Yes, yani wewe unafanya hivyo kwamba hii tu tunajua hii ya
Yani mtandao wenyewe ufanye kazi.
Yani kwamba
kitapeli.
kama kuna traffic vile atakaa kwenye mtandao anapitia message na kuzuia.
Anazuia.
Kwenye mawasiliano, miongoni mwa haki ulizonazo ni usiri na faragha.
Zile
Hiyo message uliyotumiwa umeiona wewe, ni wewe na aliyekutumia, sawa?
Okay.
Kwa mamlaka ya mawasiliano pia tumekuunganisha na mfumo wa kuripoti masuala ya utapeli au ulaghai. Ukipokea ile message au umepigiwa ile simu, not ile namba, kwa sababu ni wewe umepigiwa, ni wewe umeona hiyo message, not ile namba. Nenda kwenye message, andika utapeli, Tuma kwenda namba 15040. 1,
Samahani kidogo, twende taratibu.
Mm.
Ikitokea umetumiwa message ya utapeli ama umepigiwa simu ya utapeli, tunatakiwa tufanye, tuanze, unachukua ile namba husika.
chukua ile namba aliyokupigia, na wakati mwingine au ametuma message, na wakati mwingine anaweza akatuma message namba afu akakwambia tuma kwenda kwenye namba hii.
Mm. Mm.
Hiyo, ehe.
Mm. Mm. Mm.
Unazichukua zote mbili, nenda kwenye message, andika utapeli,
Okay.
Mm.
tuma kwenda namba 15040.
0 4.
15040.
040. Okay.
Kwa ukituma ile utapeli ukapeleka kwenye 15040, tuma
Kwenye ile namba ambayo sasa imenifanyia utapeli
kwenye simu yako, andika utapeli,
kwenye simu yangu nachuna
Mm.
tuma kwenda namba 15040.
0. Okay.
Ukituma utaambiwa ingiza hiyo namba.
Ile sasa ambayo amenipigia ile.
Sasa ingiza ile namba yule tapeli, utakuwa umeripoti hilo tukio la uhalifu ili line hiyo ifuatiliwe na kuchukuliwa hatua.
Mm.
Kwa ushiriki pia kufanya hivyo. Lakini Zuhura ulisema mtu anakupigia kwa namba huko, hapo anasema mimi ni huduma kwa wateja, alafu namba yenyewe 07 ngapi ngapi, hajatumia 100.
Yes. Kabisa.
Mm.
Mtoa huduma wa simu akikupigia atatumia namba 100.
100.
Kama sio namba 100, huyo ni tapeli. Kwa hiyo rudi kwenye message, andika utapeli, tuma kwenda namba 15040, ingiza ile namba.
Sawa, mwanafamilia, bado tupo na Engineer Asajile John, huyu ni meneja TCRA kanda ya kati, na leo hii hapa swala kubwa ambalo tunalizungumza ni kuhusiana na usalama mtandaoni, na tumeshafahamu mengi sana ambayo ametuambia TCRA ni nini, tumejua kazi wanazozifanya, maendeleo ambayo tayari yamepatikana kutoka TCRA mpaka hivi sasa, tayari katuambia tayari umeshatumiwa.
Mm. Mfano huu hapa tu. Kila hatua nimetumiwa. Mm.
Mobaba anaenda vizuri sana. Anaenda vizuri sana.
Eh.
Yuko vizuri.
Sasa Mobaba,
Eh.
Anaenda vizuri kabisa.
aha, kwa umeambiwa hapa ingiza namba ya huyo tapeli.
Eh.
Kwa hiyo ingiza namba hiyo.
Eh.
Kwa hiyo sasa ingiza namba hiyo tapeli.
Eh.
Na tunakuruhusu pia, una swali lolote, chochote kile ambacho unataka kufahamu zaidi kuhusiana na usalama mtandaoni, wewe ambao unatusikiliza hivi sasa, tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 0739 103 300. Kuna message ziko hapa, tunarejea ili tuje kufahamu nini ambacho unataka kukijua zaidi, kwa sababu tupo na Engineer Sajile John hapa, yeye atatupa majibu mazuri zaidi kulikoni kama ungetuuliza mimi na Mobaba hapa tungekwama kwama kidogo, na majibu yetu tungesema tutapeleka mamlaka husika, afu tutakuletea majibu, tungekuwa hivyo.
Mm. Mm. Tungejing'atang'ata. Mamlaka husika. Mm.
Lakini leo tuko na mamlaka husika hapa, kwa hivyo kaa hapo hapo.
Eh.
103.3
Mbona hujanyoka? Ulitaka namba yangu na namba imetoka.
103.3 CFM 2020 Formula. Tukue pamoja.
Nipe stara kwa wanaonichukia, nipe stara kwa mabaya wanaoniombea. Naitwa Rahma Machupa, Messi wa taarabu nchini Tanzania, ni mmoja tu. Unasikiliza Mkoleni hapa CFM. Kama kweli wewe jeuri, chongesha jeneza, weka chumbani kwako.
103.3 CFM Kongwa. Kilimo cha karanga na mahindi kimenogeshwa na soko zuri. Sasa ni taimu yako mkubwa wa Manyata, Makawa, Chamkoroma, Iduo, Ngumbi, Lenjulu. Huu ni mwaka wako wa ushindi. 103.3 CFM, simply the best.
Tunasema 103.3 CFM tunasema simply the best mpaka saa 7 kamili za mchana, saa 5 na dakika 8 bado tupo hapa Mkoleni sisi pamoja na wewe, lakini mimi nakukumbusha tu kwamba kama unataka kumiliki gari yako sasa hivi, bwana Ize Auto Motors wapo kwa ajili yako. Hawa wanapatikana Dodoma sasa hivi baada ya kuwa Dar es Salaam na Mwanza, wakaona isiwe tabu, twende makao makuu pale kwa sababu watu wanahitaji kupata magari. Na sasa hivi uzuri ni kwamba gari lako unalipata chap chap kutoka Ize Auto Motors. Unaagiza gari hata kama pesa ambayo ulikuwa unataka kuwapatia labda ni milioni 12 mfano huo jamani. Umekuwa na milioni 7, ile nyingine bado haijatimia. Ize Auto Motors hawana tabu na wewe, wanakupatia gari yako, unakuwa nayo mkononi, unatembelea nayo, huku ile pesa nyingine ukiendelea kuilipa taratibu mpaka baada ya miaka 2 uhakikishe umemaliza deni lao. Hawa kwa Dodoma wanapatikana pale jengo la Capital City Mall, ghorofa ya kwanza kabisa pale Kilimo Kwanza, ndipo ambapo wanapatikana wao. Na ukifika pale basi watakupa maelezo yote. Lakini wakati huko hapo hapo unaweza ukachukua namba hii hapa ya simu alafu ukawapigia kujua mengi zaidi kuhusiana na Ize Auto Motors. Gari gani unahitaji uagize, unataka kwa muda gani kufikie, na ni Tanzania popote pale inakufikia. Namba hii hapa 0710 273627 ama 0739900336. Na wapo pia Instagram, unaweza kuwatembelea kama ize_auto_motors. Ize Auto Motors wenyewe wanakuambia the future is now.
Bwana, kama utakuwa na tatizo umeweka pesa zako benki, alafu benki ambayo umeweka pesa zako itakuwa ipo chini ya ufilisi ama imefungwa, na ukawa unajiuliza nitapataje pesa zangu, basi Deposit Insurance Board, yani DIB, bodi ya bima ya amana, wapo kwa ajili yako sasa hivi. Na kwa taarifa tu ni kwamba kuanzia Februari mwaka 2023 ukomo wa kiwango cha fidia ya bima ya amana ni shilingi milioni 7,500,000 za Kitanzania. Lakini pia watahakikisha kuweza kusimamia kama fedha zako zilikuwa kwenye benki na benki hiyo ipo chini ya ufilisi, benki na taasisi za fedha, lakini hii pia itaangaliwa kama imeteuliwa na Benki Kuu ya Tanzania kuweza kutoa huduma za kifedha. Kama ipo chini ya Benki Kuu ya Tanzania na inasimamiwa ama imeteuliwa kuweza kutoa huduma za kifedha, basi itakuwa rahisi pia wewe kuweza kupata fedha zako. Sasa unaweza kuwasiliana nao kwa namba hizi hapa, alama ya kujumlisha 255 22 22 35 39, mwisho namalizia na 0. Ama unaweza ukatembelea tovuti ya bima ya amana ambayo ni www.dib.go.tz kwa taarifa zaidi. Lakini pia unaweza kufika katika ofisi zao zilizopo ghorofa ya kwanza katika jengo la Benki Kuu makao makuu hapa Dodoma, na ghorofa ya 11 mnara wa kaskazini katika jengo la Benki Kuu makao makuu ndogo jijini Dar es Salaam. Bodi ya bima ya amana wanakuambia tunakinga amana yako.
Okay, wakati pia bodi ya bima ya amana wanasababisha yote hayo. Tumerejea tena na engineer Asajile John, meneja TCRA kanda ya kati, na leo hii hapa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na usalama mtandaoni, lakini pia tumeshaambua matumizi sahihi na salama kabisa. Tumefahamu TCRA ni nini, lakini sasa tunataka kujua hivi ni vitu gani sahihi sasa sisi watumiaji wa mtandao ambavyo tunatakiwa tuzingatie katika kuhakikisha tunaenda sasa kwenye usalama wa mtandaoni. Tufanye nini? Vitu gani sahihi kabisa tuvizingatie?
Cha kwanza, kama nilivyosema, swala zima la usalama wa laini yako, hilo la kwanza kuzingatia. Lakini lingine, hii simu na hii line yako mwenyewe pia hakikisha umeweka password. Na hata ile changamoto ya line imepotea, kama line ina password ni rahisi, ni ngumu kwa mtu mwingine kuweza kukuingilia.
Okay.
Kwa hakikisha pia line yako unaweka password.
Password.
Lakini natumia kwenye hii mitandao tuna huduma za pesa, lakini hata mitandao ya kijamii huko tumefungua akaunti zetu, tunaweka pia kule password. Hakikisha unaweka Password nywila, nasema ngumu na thabiti, ambayo ni ngumu kwa mtu mwingine kuweza kuikadiria. Unajua wakati mwingine kuna watu ukiwauliza tu ya umezaliwa mwaka gani, tayari hiyo ni namba ya siri kwenye huduma ya fedha.
Mm. Sawa sawa.
Kwa weka ambao ni ngumu kwa mtu mwingine kukadiria. Hata pale unapohitaji kuweka password, mwingine ataweka jina lake, sijui la mtoto anayempenda nini, ambao mtu
Mama sila nani.
mwingine ni rahisi kukadiria.
Mm.
Kwa hiyo eneo lingine la kulinda akaunti yako ni kuweka ugumu kwa mtu kuingia kwenye.
Ndio maana sasa hivi hata unapotaka kufungua akaunti benki wanakuambia usiweke mwaka wako wa kuzaliwa ama jina lako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakikisha unaweka password ambayo ni ngumu mtu mwingine kuikadiria. Lakini tunapoingia kwenye
Lakini kabla hujaenda huko, hapo hapo kwenye password, unasema password ngumu ambayo mtu mwingine kuikadiria. Naomba hili swali la kizushi, lakini si la kizushi, ni swali ambalo pia najua litaweza pia kusaidia wengi. Tunaona kwenye uhusiano, labda mke na mume, mtu na mpenzi wake wanapeana namba za siri.
Chupa ya chai ya moto sasa.
Yani mtu anajua kabisa mimi password ya mke wangu ni hii, password ya mume wangu, yani anashika simu muda wowote, kafungua.
Limekolea.
Hivi ni sahihi kupeana pia hapo hizo?
sasa ulinzi wa akaunti yako, iwe kwenye fedha, lakini akaunti yako ya mtandao wowote, ulinzi ni hiyo password.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo kama watu wanaijua, maanake hakuna haja ya kuwa na ulinzi.
Mm.
Ni sawa sana umeweka ni nyumba, uhitaji kuwa na mlango sasa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe password yake iko salama. Sawa.
Haijalishi mume wako, haijalishi mke wako.
Sitaki kusema hivyo, la niseme tu kwamba kila mtu ahakikishe password yake ipo salama.
Yaani hapo
Lakini pia unajua hata tulikuwaga shule kule. Tulikuwa shule.
Sasa Modi umecheka nini? Umecheka nini?
Mimi nimeenjoy ndo lishakolea na ndo nishaitoa.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha password yako ipo salama.
Mm. Okay.
Lakini pia uwe na utaratibu wa kubadilisha password mara kwa
Mm.
Kwa mara.
mara.
Okay.
Mara kwa mara. Unajua hata shule tulipokuwa shule kuna watu wakikata benchi la ngapi anaweza akachungulizia. Kwa hiyo kadri unavyoitumia muda mrefu ndipo rahisi kwa watu wengine kuijua.
Mm. Mm.
Kwa uwe na mazoea hayo.
Mm.
Nakumbuka kuna mama mmoja
Mm.
aliwahi kulalamika kwamba kuna akaunti yake ya benki imetolewa hela.
Mm. Mm.
Sasa nalalamika benki kwamba hela ile imetoa hela yangu nini na mimi sijatoa.
Anawalaumu sasa.
Na kwenye benki wakasema ulitoa kwa kupitia simu. Angalia kwenye simu, hapana, simu niko nayo mimi muda wote. Kumbe kuna kijana pale nyumbani amejua password. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuhakikishe tuna,
Yaani amemwamini, si ndivyo?
na ajui kwamba anajua, lakini kuna vijana huwa wanakuona unapofanya unapoingia kwa
Yes, kwenye miamala ile
Mm.
kijana anachungulia.
unapoingia.
Kwa uwe na mazoea ya kubadilisha mara kwa mara. Lakini tunapoingia kwenye mitandao huko, wakati mwingine kuna kuja linki.
Mara kwa mara. Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukapata email kwamba imetoka benki yako, tutafunga akaunti yako, weka taarifa hizi, na matokeo yake unaingia kirahisi unaweka, ambayo inaweza ikawa ni rahisi pia kutoa taarifa zako na kuibiwa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tuwe makini. Lakini tunapokuwa kwenye mitandao pia tusitoe taarifa zetu nyingi.
Mm-hmm.
Yaani wewe unafunguka.
Unajua kuna watu ukikaa pale kwenye mtandao unaweza ukajua saizi kaamka, saizi yuko sehemu fulani, yaani movement nzima unaiona.
Mm. Ehe.
Hapa kimya naoga huko.
Alright, sasa niko hapa. Lunch.
Na familia yake pia, mtoto wake, baba na kadhalika.
Yani tunajua kila kitu.
Kwa hiyo kwa mtu mbaya, kumbuka mitandao hapa tupo watu wengi, wabaya na wazuri, si ndio?
Mm. Hilo sasa, hilo ndo tulikuwa tunalitaka hilo. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akajua leo hawako nyumbani hawa, akajua ni rahisi kuingia leo.
Mm.
Kwa nini?
Ni kweli.
Unashare taarifa zako mno.
Zote.
Lakini pia hata wakati mwingine mtu kujua yale mambo yako ya ndani, wanasema information is power, taarifa ni nguvu. Kwa hata tapeli kama na taarifa zako nyingi ni rahisi zaidi kukuingiza mjini kuliko asiye na taarifa za kutosha.
Samahani engineer, kuna ile dua zenu. Dom to da. Ah, kumbe unaenda da, wewe subiri wewe. Ona.
Kwa hiyo tuwe makini. Lakini wakati mwingine Kuna application nyingi.
Mm. Mm.
Mm.
Unaingia tu kwenye application hata uijui, umedownload pale, inakwambia haya, kubali information ambazo sisi tutaweza kuzichungulia.
Mhm.
Mm.
Ndio.
Kuna mwingine anakubali pale labda okay, picha anakubali labda contact zile kwamba
Mm. Namba ya NIDA.
Mtu ajui.
Mm.
namba nizo anakubali, alafu baadaye kaingia huko kachukua mkopo, alafu baada ya mkopo jamaa wametuma message kwa wale watu kwamba huyu mtu tulikuwa tunamdai,
Mhm.
Mm.
alafu anasema nani amempa huyu mtu ile
Ni kweli.
No.
Picha yako inaanza kupostiwa.
zile, anasema zile namba nilizo save kwenye simu yangu wote wametumiwa message, nani kampa huyu contact?
Mm. Ah, kumbe ile namba yako ya NIDA.
Kumbe tayari wewe ulisha sio namba ya NIDA, ile application ulivyojiunga
Ha.
Inataka hizo namba, yaani kama wadhamini, si ndio?
Ulivyojaza.
Ah.
ulimwambia kwamba hizi contact zichungulie. Kwa hiyo hizi simu zetu siku hizi, na sasa tuna smartphone kwenye mitandao humu takriban milioni 20,500,000 smartphone.
Okay. Mhm. Mm.
Watu wanazidi kuwa na smartphone ambazo zina uwezo mkubwa, zinaweza zikafanya kazi kubwa, na matokeo yake kuna vitu vingi huku.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha pia na wewe kama yenyewe ilivyokuwa smart, na wewe uwe na uwezo wa kujua simu yako, kujua akaunti yako, na mwisho wa siku usitoe taarifa zisizokuwa na ulazima. Kwa hiyo jilinde pia kwenye eneo hilo. Lakini unapopata changamoto
Mm.
Mm.
kwenye mitandao, tunasimamiwa pia na sheria.
Mm.
Okay.
Sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, tuna sheria ya miamala ya fedha kielektroniki ya mwaka 2015.
Mm.
Ukipata changamoto ambayo ni ya uhalifu, nenda kituo cha polisi karipoti.
Mm.
Na jeshi la polisi wameanzisha ile kitengo cha uhalifu mtandaoni kwa ajili ya kupambana na changamoto hizi. Wakati mwingine kuna watu wanachanganya ni malalamiko yepi ya polisi, yepi ya TCRA.
Mm.
Mhm.
TCRA kama ni msimamizi wa sekta ya mawasiliano hapa, tunasimamia hii sekta.
Mm.
Na hapa kwenye sekta kuna watu wa huduma, haya makampuni yanayotoa huduma. Alafu kuna mtumiaji huyu.
Mm.
Sasa kama umepata changamoto ambavyo amekutendea ndivyo sivyo mtoa huduma, kampuni imekutendea ndivyo sivyo, labda salio lako limepotea bila we kuelewa, wakati mwingine umesitishiwa huduma bila kuelewa, kwamba kosa ni la kampuni.
Mm. Mm.
Hayo malalamiko yanashughulikiwa kwa mfumo wa TCRA, ambapo utapita kwa mtoa huduma, usipolizika unakuja TCRA. Lakini kama ni anga la mtandao, lakini aliyekutendea uhalifu, aliyekutendea ndivyo sivyo, sio kampuni, ni mtu mwingine.
Mm.
Yaani mteja, mtumiaji mmoja kamfanyia mtumiaji mwingine, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Mm. Mwingine.
Sasa zamani ili mtu akutukane itakiwa muonane, mtatukanana. Wengine hiyo picha za utupu zile, mtu amekaa mtaani kakaa vibaya huko, atachukuliwa hatua. Lakini kunyanyaswa, watu wananyanyaswa huko, utaenda polisi, itaripotiwa, utachukuliwa hatua.
Mm.
Lakini matendo hayo pia yanaweza kafanyika siku hizi kwa mtandao. Kwa ile sheria makosa ya kimtandao ilichofanya ni kutafsiri haya makosa ya kawaida yanayofanyikaga mtandao, yanayofanyika mtaani, sasa yanafanyika kwenye mtandao, na kuyafanya haya makosa yaweze kushughulikiwa kwa mfumo wa kisheria.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kama ni umetapeliwa, umetukanwa, umenyanyaswa, karipoti kituo cha polisi kilicho karibu, na jeshi la polisi wana mfumo mahususi kabisa wa kushughulikia mashauri ya namna hiyo.
Mm. Hivi haijawahi kutokea hawa wanaotumia mitandao labda kudhalilisha watu, kutuma picha za utupu, haijawahi kutokea licha ya hizo adhabu kuwepo au wenyewe akaunti zao kufutwa au kufungiwa?
Kama mamlaka ya mawasiliano tunasimamia mitandao kwa ujumla wake, na miongoni mwa hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa ni kuhakikisha usafi wa maudhui katika nchi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa wewe mtumiaji, kwa mtumiaji huko, mtu kakudhalilisha, kakufanyia uhalifu, utapeli, kakutukana na kadhalika, unapaswa uripoti kituo cha polisi ili hatua iweze kuchukuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Na jeshi la polisi pia kupitia kitengo chao cha uhalifu mtandaoni Kama walivyo na trafiki barabarani, na wenyewe pia wanafuatilia masuala ya kwenye mtandao kwa ajili ya kuchukua hatua.
Mm. Mitandao.
Kwa hiyo miongoni mwa wajibu ulionao kama nchi, tuko vizuri kwenye eneo la usalama mtandaoni, lakini inahitaji wewe ushiriki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kila mmoja wetu abebe dhamana ya kusaidia udhibiti, kusaidia sheria kwa kutoa taarifa uonapo kitendo chochote kisicho sawa kwenye mitandao, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa ukaribu.
Mhm.
Na hili linafanyika pia ukizingatia usiri na faragha ambao uko kwenye mtandao, ambapo umezingatiwa kwako na kwa wengine.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo message unayoipata, simu unayopata ni ya kwako. Kwa hiyo tafadhali karipoti.
Peke yako.
Unajua niliwahi kuona ajali Zura kwenye klipu ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao, yani ajali imetokea, watu badala ya kusaidia wanaambizana la moto moto hilo, watu wameshika simu, la moto moto
Sawa. Mm. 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 Lichukue hilo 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 hilo.
Kwa hiyo maendeleo haya yasifanye pia tukapoteza
Eh.
Ule mm.
maadili yetu na utu wetu kwa kawaida.
Kabisa. Badala ya kumsaidia mtu unachukua.
Badala ya kusaidia uko bize na simu. Kwa hiyo kumbe ungewahi ungeweza kuokoa maisha ya mtu, lakini kwa sababu kwa tujihadhari pia.
Sawa sawa. Kabisa. Mm.
Lakini wakati mwingine kutoa picha zisizofaa, unakuta majeruhi yuko kwenye hali mbaya, wakati mwingine
Mm.
Watu wanaposti tu.
marehemu, picha ambazo hazifai, unaweza ukaingia kwenye shida zisizo na sababu.
Yaani hairuhusiwi kabisa ya.
Unajua shida nyingine kwenye mtandao, mtu anaweza akaa kwenye kachumba kadogo afu anajiona yuko na ametumia jina lisilo lenyewe, anajiona yuko salama na akafanya vitu ambavyo katika akili za kawaida kwa zile busara tunazomjuaga nazo mtaani asingefanya.
Mm. Yuko safe, anahisi nani yeye. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo tafadhalini tuzingatie maadili yetu, tuzingatie sheria
Unamkumbuka yule ambaye
Sheria zipo na zinafanya kazi.
tunapotumia pia tunapotumia mitandao.
Na sasa kupitia nambari ya simu 0739103300 kuna maswali hapa. Kuna mtu anasema mawakala nao ni chanzo cha uhalifu na utapeli mtandaoni. Huwa wanasajili watu kwa vitambulisho vyao, yaani tena wanakulazimisha ukiwaambia hauna kitambulisho. Je, huwa mnatoa elimu kwa mawakala wa mtaani?
Wanafosi kwamba hamna shida.
Mama Clever huyu anauliza swali lake hili, huwa mnatoa elimu kwa mawakala wa mtandaoni? Swali lingine kutoka kwa Mama Clever huyo huyo anasema, je, huwa mna mpango gani kudhibiti udhalilishaji mtandaoni? Mbona matukio mengi ila uwajibishwaji ni mdogo wa wahalifu na kumlinda mtu aliyedhalilishwa na kumsaidia kupata haki yake huwa ni jukumu la nani?
Dhalilisha.
Na kwa nini msifungue mahakama ya kimtandao ili iweze kudili na mambo yote ya maudhui mtandaoni na hukumu ziwe wazi?
Sasa kama nilivyosema kwenye mawasiliano hapa kuna yale masuala ambayo ni ya kijinai, udhalilishaji hivyo ni masuala yanayoshughulikiwa na jeshi la polisi, na jeshi la polisi limeanzisha kitengo cha uhalifu mtandaoni kwa ajili ya kupambana na masuala haya.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini usajili wa laini za simu unafanywa kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Sasa kama tunarudi pale pale, amepita mtu mtaani afanye usajili alafu anauza laini, hiyo laini anayoiuza amesajili nani?
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye ametoa laini zake ili ziuzwe,
Mm.
sio? Naelewana. Ametoa laini zake, na huyu anayefanya sasa, hata inawezekana sio wakala.
Wale wanaopitaga tunasajili line, si ndio eh? Mm.
Inawezekana hata asiwe wakala, ni mtu tu amekusanya laini huko anawauzia wahalifu.
Akispika.
Sasa na mwisho wa siku, emfikiria umechukua laini ambayo sio ya kwako, umeitumia, alafu yule mtu kafanya tukio lingine huko, inawezekana likahusisha hata mauaji, na miongoni mwa laini zake unatumia wewe.
Sawa sawa. Mm.
Kwa nini usisaidie polisi?
Mm.
Kwa tusijiingize kwenye shida zisizo na sababu na ukaingia kwenye shida ikakuletea matatizo.
Lazima. Okay.
Lakini pia laini zetu hizi siku hizi ni akaunti ya benki, zina fedha zetu, zina vitu vyetu.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Mary. Yule dada alikuwa kwenye simu yake ana 800,000 wakati huo.
Mm.
Yuko kwenye daladala akapoteza simu, na ile simu haikuwa ya thamani, kwa simu hakuwa na mpango nayo,
Mm. Ila laini.
japo unapaswa Narudia, ukipoteza simu au laini ya simu, karipoti polisi.
Polisi.
Sasa ile laini ina 800,000. Yule dada akakimbia haraka kwa mtoa huduma kwamba bwana, naomba kurenew line ili apate line nyingine, si ile 800,000 ataikuta.
Ndio.
Kwenda kule yule dada, lete vitabu,
Details zako na nini?
ni Maria, ni Mary. Lakini ile line ni ya Joseph.
Kwa anapaswa atafutwe Joseph.
Yaani unavyotumia pesa mtandaoni ni akaunti ya benki ile. Hivi unaweza ukaenda leo benki akaunti ya Joseph alafu anakuja Mary?
Ngumu, ngumu, ueleweki.
Sio kweli. Sio kweli.
Hatukuelewi.
Kwa hiyo na we pia na wengine pia ambao wa namna hiyo, hiyo line sio yako,
Na Joseph yupo Mwanza.
hata mjui. Kwa hiyo tuhakikishe line tunazotumia ni zetu kwa usalama wako mwenyewe kwanza. Hakikisha umekaa vizuri. Na miongoni mwa kukua salama kama kauli mbiu ya kampeni ilivyo, mtandao ni fursa, baki salama. Kubaki salama ni pamoja na kuto kutumia line yoyote isiyo ya kwako, ili uhakikishe mwingine.
Na wewe kuto kumsajilia?
Okay, swali lingine hapa. Huyu anasema niliibiwa simu yangu tu na kila kitu ninacho, ile email pia na email yangu, nikaenda kutoa taarifa polisi. I say nilichojibiwa ni kwamba hiyo simu si ya anasema si ya kwako tena, wewe nenda karenew tu line, uendelee na maisha yako. Sasa meneja, endelea kutufariji tu kuwa ni rahisi kuwakamata matapeli pia.
Sasa inategemea umeenda nani kakujibu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza ukatoka na picha mbaya ya msikiti kwa sababu ya msharika nani, muumini mmoja. Sasa popote pale kwenye ofisi kuna ngazi. Kama kuna mtu wa chini amekujibu ndivyo sivyo, panda kwa juu yake ili upate majibu sahihi.
Ah, okay.
Kwa kitu cha msingi kwamba utaratibu upo kwa ajili ya kushughulikia masuala haya, na ishu yoyote ya uhalifu ikiwepo ya wizi, karipoti kituo cha polisi kwa hatua zao.
Okay. Huyu anasema bibi Hangaika kutoka Nzuguni, mimi jirani yangu kaniomba simu atumiwe hela, kumbe anamtapeli. Sasa huyo baba ananisumbua jamani mwenzenu. Aliombwa simu na jirani yake, kumbe yeye ili aweze kutumiwa hela, kumbe yeye anamtapeli, kamtapeli yule mtu ambaye ameenda kumpigia simu. Anasema sasa hivi yeye ndo anayesumbuliwa kwa sababu simu yake ndo ilitumika.
Na ni kosa lingine ambalo wengi wanafanya na unawajibika pia kwa mujibu wa sheria.
Kuwazimana pia.
Ni wewe uliowezesha. Yaani unajua ni sawa sawa, hem fikiria labda wewe unamiliki bastola alafu umemwazimisha mtu alafu kaenda kufanya tukio, nani awajibike? Yule atawajibika.
Lakini sasa meneja haja nanili.
Yule atawajibika. Yule atawajibika, lakini na wewe umewezesha huo uhalifu. Kuna mmoja pia aliwahi kuwa wapo kwenye basi na mtu wanakaribia hilo eneo, jamaa akamwambia, bwana, simu yangu imeisha chaji, naomba nimpigie mtu kidogo.
Chaji.
Na wako pamoja, kwa akapiga lo, ndio tunakaribia hapa, kwa nashuka hapa baada ya dakika ngapi? Okay, tumemaliza. Okay. Akashuka na simu akamwachia.
Mm-hmm.
Kumbe walishaanza kumtafuta yule mtu. Baada ya muda yule mtu wameishia pale, yule mtu kapata madhara huko.
Oh.
Miongoni mwa vitu vitafuatiliwa, alipigiwa simu.
Ndio.
Namba aliyompigia.
Nani wa kuisaidia polisi?
Ni wewe namba yako ambayo imeonekana.
Kwa hiyo tafadhali, tafadhali hakikisha pamoja kuwa salama ni pamoja kuhakikisha simu yako, akaunti yako iko salama.
Mhm. Sababu sasa hata mambo ya kuombaomba simu sasa kuogopa salio na Bwana Gift Sepetu kutoka Makole anasema anatusikiliza muda huu hapa, anasikiliza vizuri kabisa Mkoleni, lakini anasema yeye alisajili laini ya mtandao fulani akakaa nayo kama miezi 5.
Sina salio. Sina salio. Nimeishiwa.
Ghafla ile laini yake ikafungwa na namba yake ya NIDA ikafungiwa. Anasema nikaenda kwa mtandao husika wakanionyesha chanzo cha kufungiwa laini hiyo, namba hiyo imefanya uhalifu Dar es Salaam. Umenielewa? Lakini anasema nilivyofika wakaniambia niandike barua ya kuwa sifahamu, na pia wakaniambia kwa pale pale Wanasema kwa pale pale waliwekesha vidole mara mbili. Nikasema aliyenisajilia namjua, anapitaga. Sasa anasema nilipompata nilimpeleka kwenye huo mtandao. Nilivyofika naye wale wale wakawa wanacheka, wakasema huo mchezo wanachezaga sana. Kasema kuna namna unafanya hujui kama umesajiliwa mara mbili. Akaendelea kusema huyo msajili ameuza hiyo line 30,000, na kuna mtu alimwambia mimi mwanachuo sina NIDA, akasema atanipa shilingi 30,000, nikampelekea, ila simjui huyo niliompa hiyo line.
Sasa msingi ni ule ule.
Mm.
Miongoni mwa wajibu ulionao unapotumia mitandao ni kuwa makini.
Mm. Mm. Mm.
Kuwa makini.
Okay.
Line haiwezi kutoka bila wewe kuweka alama ya kidole.
Mm.
Na line mtu hawezi akaisajili hapo hapo dakika hizo hizo. Lazima ipite pia muda
Okay.
Yale masaa kwa ajili ya matumizi.
kwa ajili ya kusajili. Yaani huwezi ukasajili saizi mtandao huu alafu ukasajili tena hapo hapo.
Mm.
Unaweka muda kidogo.
No, okay.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe makini.
Mm.
Na kingine, pale ambapo una mashaka, tumeshasema usisubiri uingie kwenye shida.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kila mmoja hakiki nyota 106
Mm.
Kama
reli,
Alama ya reli.
nilivyofanya mimi.
chagua namba 3, angalia, weka namba ya NIDA, angalia namba zako zote, nenda kafute. Lakini kingine, pale ambapo yule kuna mtu alikufanyia ndivyo sivyo, ikiwepo kwenye usajili, ni kosa la uhalifu, nenda polisi ili ichukuliwe hatua ya haraka.
Mm. No. Aha. Swali lingine anasema swali la mahakama kimtandaoni bado hajanijibu, na kingine meneja hawa wanaopita mtaani ni mawakala kabisa, yani toeni tu elimu jamani, mimi msinipuuzie jamani, naombeni tu mtusaidie kwa hili. Anasema
Mahakama ipo.
Mm.
Nilisema hapa pia mwanzo kwamba sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 ilirasimisha makosa ya uhalifu ya kijinai ambayo sasa yanafanyika kwa mtandao ili yaweze kushughulikiwa mahakamani.
Mm. Okay.
Kwa mahakama zile zile zinashughulikia masuala pia ya mtandao.
Mm.
Kwa mwenye kinachofanyika ambayo nisema hapa kwamba makosa haya ya jinai unaripoti polisi ili mkondo wa sheria uendelee kufanyika.
Mm. Mm.
Lakini lingine, unajuaje anayepita kwamba ni wakala?
Mm.
Yaani kitu gani kinakwambia huyu ni wakala? Kwa cha kwanza.
Mm.
Na nini?
Lakini cha pili, wakala kama mtu anafanya usajili wa line za simu, si usajili wa line za simu.
Mm. Mm. Ndio.
Usajili wa line ya simu una taratibu wake, utaweka namba ya NIDA, utaweka alama ya kidole.
Mm.
Lakini kama mtu anauza line,
Kuna yule anauzaga line, anauza line sijui number special.
huyo ni tapeli, ni tapeli kama tapeli wengine.
Number special zile.
Wajibu wetu sisi raia wema, wakati mwingine huwa tunaacha mambo yaendelee na matokeo yake tunanungunika.
Mm. Mm. Mm.
Tutoke kwenye kunungunika, tuchukue hatua.
Mm.
Ukimwona mtu yote anapita, ikiwepo afanye usajili, anauza line, ripoti kituo cha polisi kilicho karibu, hatua zichukuliwe.
Mm. Okay. Asante CFM kwa kumleta meneja. Mimi nina maswali matatu. La kwanza, ni lini wataweka mtu wao kwenye makampuni ya simu? Kwa kuwa tukienda kwa malalamiko vikwazo ni vingi, wanalinda laini zao. La pili, ni sheria ipi inamlinda mtumiaji wa mwisho kama mimi? Swali la tatu na la mwisho, meneja unaongea vizuri, lakini bado hatupewi ushirikiano na polisi, hatupewi ushirikiano kwenye mtandao husika, bado hatujui haki zetu. Huyu ni Boniface Maengo kutoka barabara ya 6.
Sasa mamlaka ya mawasiliano ni wasimamizi wa sekta.
Mm.
Haya makampuni yote ya simu yamepewa leseni na TCRA kufanya shughuli hizo.
Mm.
Na anayefanya usajili wa laini, lakini anayetoa huduma za simu ni kampuni husika.
Mm.
Na kampuni hizi zimewekewa utaratibu na ambao tunaufuatilia kuhakikisha wanatekeleza wa kuwahudumia wateja wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unapokuwa na malalamiko na umeenda kwa mtoa huduma na hujalizishwa na hatua aliyokufanyia mtoa huduma, unaweza ukaleta malalamiko hayo mamlaka ya mawasiliano.
Mm.
Na bahati nzuri Mamlaka ya Mawasiliano tuko kimtandao pia.
Okay.
Hapo hapo ulipo namba 08 00 00 8272, 00 00 8272.
0 0 8 0 0 0 0 2.
Unaweza ukatupigia kwa taarifa, lakini kwa mwongozo zaidi. Kwa hiyo tunashughulikia maswala hayo na makampuni ya simu yana wajibu wa kufanya hivyo. Lakini sheria zinazosimamia sekta ya mawasiliano, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini na kanuni zake. Tuna kanuni pia za kumlinda mlaji, Consumer Protection Regulations zipo kwa ajili ya kuhakikisha huyu analindwa.
Okay.
Na ndani ya mamlaka ya mawasiliano kuna kamati ya malalamiko kushughulikia malalamiko, ili haya malalamiko yanayotokea kwenye sekta ya mawasiliano yashughulikiwe kwa haraka, tofauti na ile mifumo mingine ya kawaida.
Maho.
Kwa ndani ya mamlaka malalamiko yanashughulikiwa kupitia kamati ya malalamiko, lakini tumeweka utaratibu ambao makampuni lazima yafanye kuhakikisha yanahudumia wateja wao. Lakini upatapo changamoto pia tupigie 08 00 00 8272.
Hili swali lake la mwisho ambalo anasema kwamba hawapewi ushirikiano, yeye kama mlaji hapewi ushirikiano, ndio maana leo ameamua kulileta kwako.
Na makampuni.
Anasema hivi hapewi, anasema hivi meneja, unaongea vizuri lakini hatupewi ushirikiano polisi.
Sasa jeshi la polisi ndio msimamizi wa usalama na mali za watu.
Okay.
Kama nilivyojibu mwanzo, kama kuna askari mdogo huku hajakupa ushirikiano, kuna ngazi pale, kuna mkuu wa kituo, kuna OCD, kuna RCO, kuna RPC, tuwasilishe pia ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wakati mwingine huwa hata hujaingia ndani, kuna mtu kakufuata huku amekupa vikwazo, alafu ukaishia hapo hapo. Tutakuwa pia hatutendei haki na hatujitendei sisi wenyewe haki.
Okay. Anasema kuna ile mtu unabuni namba. Pia hawa wanaojiita waganga ise wameshamiri sana kwenye laini yangu. Mimi ni Edmund hapa jamani, endelea kuwasikiliza.
Sasa Edmund, au umepata message hizo ambao wanaweza kajiita waganga, lakini matapeli kama matapeli wengine.
Wengine.
Nenda kwenye message, andika utapeli, tuma kwenda namba 15040. Utapeli kwenda namba 15040.
0.
Lakini nani kawawezesha hao mpaka wajiite waganga? Kuna mtu amewapa laini yako, wanatumia laini ya mtu. Kwa hiyo tunarudi pale pale, kila mtu hakiki, uwe salama, lakini uwalinde wengine.
Makleva anasema meneja, hivi tutamjuaje wakala halisi wakati huo usajili wao unathibitishwa na mtandao? Meneja, tunaomba uje siku moja huku site, uje kabisa ujionee na wewe uweze kujifunza hawa wanaojiita mawakala kumbe ni matapeli. Mama Clever.
Kwenye maeneo mengi unaweza kukuta eneo lililo rasmi, lakini wakawepo watu wasio rasmi. Lakini inawezekana akawepo mtu rasmi asiyefanya shughuli kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo msingi wetu ni ule ule kwamba kama mtu anafanya usajili wa laini za simu, utatumia namba ya NIDA, utahakiki kwa alama ya kidole.
Yeah. Okay.
Lakini kama mtu afanye hivyo ila anauza laini, huyo ni tapeli. Ripoti kituo cha polisi, yani tusimwache aende.
Mm.
Ripoti kwenye kituo cha polisi, achukuliwe hatua haraka.
Unakuta kavaa reflector kabisa ya mtandao fulani
Vyovyote, haijalishi kavaa nini, kama anauza laini, sio asajilishi ila anauza, ni tapeli, ashughulikiwe.
anauza.
Mickey Voice, the big name kutoka Ipagala Finest anasema hivi, mimi naomba swali langu Zuhura muulize hapo meneja, ni kweli kuna access ya kuunganishiwa kwa ajili ya kusoma message za mpenzi wako au tunapigwa tu jamani, yani au ni wanatutapeli tu?
Kwenye mawasiliano, miongoni mwa haki ya msingi iliyopo kwa mujibu wa katiba ni usiri na faragha.
Mm. Mm.
Kwenye mitandao huko hakuna mtu anayesoma meseji zako au simu ulizo.
Mm.
Usiri na faragha ni haki yako kwa mujibu wa katiba. Inaweza, najua tunatumia hizi simu, na hizi simu nasema ni Smartphone, tumesema tuna smartphone milioni 20,500,000.
Ndio.
Smartphone maana yake ina akili.
Mm.
Kwa hiyo ina maana inaweza simu ikaongea, ikawasiliana na mtu pia.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana tujitahidi tunapotumia simu tuwe na akili kuliko hiyo simu.
Mm.
Tuizidi.
Yeah.
Sasa hakikisha kifaa chako kinalindwa.
Okay.
Ndio maana hakikisha umeweka password, lakini simu ni ya kwako, asitumie mtu mwingine, kwa sababu asije mtu akaingia kwenye simu yako akaweka vitu vingine afu akakuibia taarifa.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na majukumu inayofanya TCRA, inayofanya polisi, lakini wewe binafsi pia una wajibu wako.
Mm.
Hamna TCRA itakayokuwa inakaa hapo kuisimamia simu yako unavyotumia.
Unavyotumiwa meseji.
Unavyoitumia hiyo simu. Kwa hakikisha unailinda pia simu yako ili data zako pia ziwe salama.
Mm-hmm.
Yeah.
Anasema Gift Sepetu huyu kutoka Makole, anasema mimi niliwahi kutumiwa text ya kuuawa na mtu, nikaenda polisi, wakapewa hela, sikupata msaada wowote, ila walikuja tu wakaniomba radhi, wakasema kama utaenda mbele zaidi hautofanikiwa chochote. Jamani, mimi hizo message ninazo mpaka leo, sijawahi kuzifuta meneja.
Sasa kama nilivyosema,
Mm.
kama kuna shida imetokea kwenye kituo chochote cha polisi, kuna uongozi pale, kuna kama umefanyiwa hivyo na mtu wa chini, kuna mkuu wa kituo, kuna OCD, kuna RCO, kuna RPC, fata hizo watu.
Mm. Mm.
Na hata kwa namna alivyosema inaonyesha moja kwa moja hajafuata hizo.
Mm.
Twende ngazi, tusishare ya.
Kaishia hapo katulia.
Mm.
Lakini pia hatuwezi kuprove kwamba kuna swala kama kwa ni ngumu kuongelea kwenye redio.
Mm. Okay. Aha, sawa. Sawa bwana, ndo hivyo bwana. Sawa, tupo na Engineer Sajile John, huyu ni meneja TCRA kanda ya kati, na jambo kubwa ambalo tulikuwa tunazungumza hapa ni kuhusiana na usalama mtandaoni, matumizi sahihi na salama. Tumefahamu ni namna gani TCRA wanafanya kazi, namna gani basi unapopata malalamiko uyapeleke wapi. Tumeona watu mmeuliza maswali mengi hapa sana lakini muda wetu nao kama vile unatukimbia, unakuwa sio nani. Meneja anasema ana jambo moja ambalo ni la umuhimu sana tulitaka kuliacha hapa. Tunaomba utuambie ilo la muhimu kabisa ambalo tuliliacha.
Sasa tunapotumia mawasiliano hapa, sisi wazazi na walezi, kaka na dada, tuna wajibu pia wa kuwalinda watoto
Mm. Ndio.
unapotumia mitandao, lakini unapotumia hata nyumbani kwako television na kadhalika.
Mm.
Sasa kwenye hizi radio na television za kawaida, miongoni mwa mambo tumeweka ni kwamba kuna vipindi huwezi kutangaza kabla saa 6 usiku kwa sababu watoto.
Mm. Yes. Watoto ya.
Lakini tuko kwenye ulimwengu sasa ambao dunia ni kijiji.
Mm.
Pale nyumbani kuna channel nyingine ni ya nje ya nchi ambao wakati mwingine sisi mchana wao usiku.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana kwenye television pale kuna ile parental guide kwamba mzazi pia unatakiwa uwe TCRA nyumbani kwako.
Mm. Okay.
Lakini hata movie unaangalia, kwenye movie pale ukiangalia huwa unaonesha miaka pale.
Mm. Kuna miaka nyingine unaandika miaka 16, nyingine 18.
Sasa unaweza ukakuta mzee, mzazi, mlezi huko sebuleni na watoto, imeandikwa pale miaka 18 kwamba hapa ni zaidi ya miaka 18 na huko na watoto miaka 10.
Mm. Mm. Wa miaka 3, 4.
Yeah. Lakini hii mitandao ya kijamii pia, huko TikTok, sijui huko Facebook, vitu gani huwa unaangalia?
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo vitu hiyo huo una share, labda mtoto wako pia anaingiaga kwenye ile akaunti yako.
Mm.
Sasa hizi mitandao yetu hii ina akili pia, inajua kile unachokipenda.
Okay.
Kwa kama unaangalia vitu visivyofaa, alafu na mtoto wako akaingia kwenye ile akaunti yako, atakutana na visivyofaa.
Mm. Okay.
Kwa kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha tunawalinda watoto wetu, tunawalinda dhidi ya maudhui yasiyofaa, na tunawalinda kuhakikisha kwamba wanaendelea kulelewa kwenye maadili yaliyo mema, na huku kwenye mitandao pia tuhakikishe wanavyoingia wanaingia kwenye maudhui yanayowafaa.
Sasa unajua bwana meneja, hapo kuna jambo ambalo huwa lipo. Unajua kuna mwingine mtoto akilia bembeleza yake ni simu. Ushakutana na hiyo? Mpeni simu, mpeni simu. Hivyo unajua mtoto wa miaka 3 anajua kabisa kutoa loki Ya mama yake.
Kimpa simu tu.
Anajua kabisa password ya mama yake ni ipi, anajua YouTube anaingiaje, anajua anaenda kutafuta vitu vyake vipi, na kama ulivyosema vile ambavyo unapenda kuviangalia ndio ambavyo vitakuwa juu, na mtoto akikutana navyo ataviangalia.
Ndo
Sasa mimi kiukweli kuna kitu kimoja ambacho sikielewi. Juzi kwenyewe mimi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa na yani kabisa nilimtolea ile sauti ya ukali, nikamwambia kwa nini unampa mtoto ndo simu, yani ndo kama bembeleza yako, kwa nini mtoto asichezee vitu ambavyo vinamhusu? Hamna, mwache tu, yani bila simu hawezi kunyamaza huyo, aende huyo.
bila simu haendi.
Sasa wanasema kama wanavyosema, tunakuwa vile tulivyo ni kutokana na tulioyaona, tulioyasikia na tulioyafanya.
Mm. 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 Mm.
Kwa zile taarifa, habari zile zikiwepo zisizofaa, kadri zinavyokuwa nyingi kwa mtoto ndizo zinazomjenga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kila mmoja, na huo wajibu, haiwezekani serikali ikarudi mpaka nyumbani kwako kusimamia simu.
Kiukweli sio rahisi. Haiwezekani.
Kwa hiyo kila mmoja awajibike pia kwenye eneo lake,
Na kuna mtu analaumu.
Mm.
ikiwepo wewe kuwalinda watoto wako.
Mm. Mama Clever anasema jamani, hili ni swali la mwisho, meneja naomba unijibu, shida ipo ndiyo kweli. Je, ukweli mmeshawahi kuwatoza faini wamiliki wa mtandao husika?
Kwa lipi?
Labda inatokea shida hiyo ya wao wanaosajili hawa wa mawakala wanaopita mitaani.
Labda nikwambie, kwa katika kipindi cha mwaka huu mmoja, kama miezi 12 iliyopita mpaka sasa, takriban mawakala 200,000, zaidi ya 200,000 wamechukuliwa hatua mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na sisi tunawasimamia makampuni ya simu kuhakikisha wanafanya shughuli kwa mujibu wa sheria.
Wa sheria.
Kwa popote panapoenda vibaya, makampuni pia tunachukuaga hatua mbalimbali ambayo tunachukua pia kwa kampuni na kampuni ichukue kwa wakala.
Mm. Oh.
Lakini msisitizo wangu ule ule, sisemi kwamba tatizo halipo, lakini kama kuna tatizo la uhalifu pia linafanyika, ambao ni uhalifu kabisa, tusisubiri hizo, kwa sababu kama mtu anauza laini, anatembeza anauza laini, huyo ni tapeli kama tapeli wengine, aripotiwe haraka ili hatua zichukuliwe.
Mm. Okay. Okay.
Lakini kama mamlaka ya mawasiliano tunasimamia kuhakikisha mfumo wa usajili umekaa vizuri na kila kampuni inatimiza wajibu wake, ikiwepo kuhakikisha inawasimamia mawakala wake vizuri.
Sawa.
Wake vizuri.
Sawa.
Wake vizuri.
Sawa.
Wake vizuri.
Sawa.
Wake vizuri.
Sawa.